Matamanio ya Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni uzima. Matamanio ya Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni uzima. Matamanio ya Mungu kwa mwanadamu haikuwa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu alitoa uzima peke yake. Haleluya. Na kukataa uzima kuna maana ya kupokea mauti. Kupokea mauti ni nini? Kupokea mauti tunasema ndio kukataa mpango wa Mungu. Kupokea mauti ni kukataa uzima wa Mungu, kwa sababu matunda pekee ambayo Mungu alikusudia mwanadamu aweze kula ilikuwa ni matunda kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anachokitoa Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni uzima, sio uzima na mauti. Mungu hana tabia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana tabia moja. Tabia ya Mungu ni uzima. Amen. Ni uzima. Na mwanadamu wa kwanza alipewa uzima peke yake. Alipewa uzima peke yake. Lakini kukataa uzima wa Mungu hakumfanyi mwanadamu kuwa neutral, hakumfanyi mwanadamu kuwa katikati. Baada ya kukataa uzima wa Mungu, mwanadamu anaangukia katika mauti. Anaangukia katika mauti, maana yake anaangukia katika mpango usio wa Mungu. Anaangukia katika kusudi lisilo la Mungu. Angalia Yohana 1 mstari wa 4. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 anasema, Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya nani? Alikuwa anazungumzia neno ambaye ni Yesu Kristo. Anasema ndani yake kulikuwa na uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Kwa hiyo ndani ya Mungu hakuna uzima na mauti. Ndani ya Mungu kuna uzima peke yake. Lakini unapoukataa uzima, tafsiri yake unaingia katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mauti ni kinyume cha uzima. Kwa hiyo ukiukataa uzima unapokea mauti. Neno la Mungu ni uzima kwa mwanadamu. Neno la Mungu ni uzima kwa mwanadamu. Kwa maana yake hata lile agizo la Mungu kwa mwanadamu lilikuwa katika mfumo wa neno. Mwanadamu wa kwanza alipata agizo katika mfumo wa neno. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Alipolikataa neno la Mungu akaingia katika mauti. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni uzima kwa mwanadamu. Lakini matokeo ya kutokutii kwa Adamu ndio ilikuwa ni dhambi ya Adamu ambayo ilileta mauti. Kwa dhambi ya Adamu ni kutokutii maagizo ya Mungu. Dhambi ya Adamu ni kutokuupokea mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni nini? Ni uzima. Ndio maana Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema, mwivi haji ila aibe, auwe na aharibu, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima, tena muwe nao tele. Kwa nini? Ndani ya Kristo hakuna mauti. Ndani ya Kristo kuna uzima peke yake. Na kumpokea Kristo ni kupokea uzima, na kumkataa Kristo ni kupokea mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kumkataa Kristo ni kupokea mauti. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba aliyekataa kutii ni Adamu. Aliyekataa kutii ni Adamu. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 19. Warumi sura ya 5 mstari wa 19. Warumi sura ya 5 mstari ule wa 19. Tuone hapa kitu kimoja muhimu sana hapa. Anasema Warumi sura ya 5 mstari wa 19 anasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Biblia inapozungumza kuhusu kuasi, inazungumza kuhusu kutokuamini. Kuasi katika muktadha wa Biblia ni kutokuamini. Kuasi katika muktadha wa Biblia ni kutokutii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu alikataa kutii agizo la Mungu. Alikataa kutii mpango wa Mungu. Kwa kufanya hivyo, Biblia inasema dhambi iliingia ulimwenguni. Haleluya. Mauti iliingia ulimwenguni. Kwa aliyeingiza mauti ulimwenguni sio Mungu. Glory to God. Aliyeingiza mauti ulimwenguni ni mtu. Ni mwanadamu wa kwanza aliingiza mauti ulimwenguni. Kwa nini? Kwa sababu mauti ni kukataa uzima.
Angekubali uzima, manake mauti isingeingia. Kwa sababu amekataa uzima, automatically mauti ikaingia na ikaanza kutawala. Kwa tunaona kwamba huku kutokutii ndiko Mtume Paulo anakokuita dhambi.